Ambayo imekuwepo ya kundi hili linaongea hivi, kundi linaongea hivi, kwa nchi yetu nadhani mivutano haiwezi kutusaidia. Mimi niseme kwamba kwanza taifa lirudi kwa Mungu, taifa litubu, watu watubu. Tuangalie kama kanisa pia ni wapi tumemkosea Mungu, turejee kwa Mungu ili Mungu aendelee kulilinda taifa na kulibariki taifa. Baraka hazitoki kwa mwanadamu, baraka zinatoka kwa Mungu. Viongozi wa serikali wameaminiwa, viongozi wa dini wameaminiwa kusimamia majukumu ya kulea watu, lakini baraka kwa taifa lazima zitoke kwa Mungu. Tangu zamani manabii wakiomba, watumishi wa Mungu wakiomba, makuhani, Mungu anasikia na kulibariki taifa. Kwa hiyo yale matabaka tabaka ya vikundi hayatakiwi. Tunatakiwa kuungana pamoja kama taifa, tuwe na sauti moja, lugha moja, kauli moja, kwamba tunahitaji amani ya nchi yetu ili wananchi waendelee kunufaika na maendeleo yao. Lakini pia kwa watawala upande wa dini na upande wa serikali tunachoomba kama viongozi wa dini pia ni haki, kwamba haki ikiendelea usawa kwa watu wote, watu wa aina zote, usawa ukiwepo na utendaji mzuri ukawepo, basi Mungu analibariki taifa. Awali tumekuwa kwenye maombi, tuliziona kasoro zilizokuwepo hapo nyuma. Kumekuwa na uzembe fulani upande wa viongozi wa dini na hata viongozi wa serikali, kwamba huo uzembe unaweza ukasababisha Mungu akakasirika, na Mungu akichukia, amani hiyo kuituliza ni ngumu, kwa sababu Mungu anakuwa na makusudi na watu fulani. Lakini sasa hiyo hali ili iweze kuondoka, lazima haki pia itendeke kwa makundi yote ya kijamii. Ili amani iweze kuwepo, lazima haki pia iwepo. Lakini pia haki haiwezi kupatikana pasipo amani. Tuwe watulivu, tuwe muda wa kuomba, tuwe na muda wa kuendelea kuomba kama viongozi wa dini, lakini pia kuwaombea viongozi wa serikali. Mungu atatusaidia na taifa letu litaimarika na litazidi kusonga mbele.
Watumishi wa Mungu wengi kwa muda mrefu wamekuwa wanaona kwamba kusoma labda ni kupoteza wakati, lakini elimu ndio ambayo inaleta maarifa zaidi, inawafanya pia waweze kuhudumia watu wa aina zote, walioenda shule na ambao hawajaenda shule, kwa usawia mzuri. Na hata neno la Mungu limesema ya kwamba tusimwache elimu atupite, bali tumng'ang'anie ili tuweze kupata mafanikio. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa sababu kanisa la Mungu limetambua hivyo, na sasa hivi wachungaji wameamua kusoma. Na kusoma kwenu nyinyi wahitimu, nataka tu niwaambie ya kwamba kusiwe kwa kupata makaratasi na kuyaweka kwenye kuta za nyumba, lakini kuwe kwa kupata elimu itakayowasaidia wale watu ambao mnakwenda kuwachunga, kwa sababu mnakwenda kuchunga makanisa, mnakwenda kukutana na watu wa kila aina, wengine wamesoma kuliko mlivyosoma nyinyi, lakini kwa elimu hii na msaada wa Mungu naona mtaweza kukidhi mahitaji ya kila mmoja kwa usawia. Kwa hiyo nawatakia heri sana wahitimu. Endeleeni na msione ya kwamba kuhitimu leo ndio mwisho. Hapana, huu ni mwanzo wa ngazi nyingi ambazo mnatakiwa mzipande.
Ninafahamu kuna changamoto nyingi, lakini niwaombe pia viongozi wa dini tubaki imara kwa kutambua kwamba unajua kila mmoja ni mkubwa kwenye mahali pake. Ukija kwa ofisi ya mkuu wa wilaya utanikuta mimi ni mkubwa. Ukienda kwa mtendaji wa kijiji utamkuta mtendaji wa kijiji ofisini kwake ni mkubwa. Lakini ukienda kanisani mchungaji ndio mkubwa. Ukienda msikitini shehe ndio nini? Mkubwa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana viongozi wa dini tuendelee kuiombea amani nchi yetu. Upande wa serikali una majukumu yake, lakini upande wa kidini pia una majukumu yake. Nyinyi ndio viongozi wetu wa kiroho. Basi muendelee kutulea tuweze kukua kiimani, Tuweze kuwa watu wema. Niendelee tu kuwaomba, tuendelee kuombea viongozi wetu wa kiserikali, tuendelee kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake, waendelee kuwa na maono mapana ya kuwasaidia Watanzania. Na niwaombe viongozi wa dini na sisi waumini, hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Tuiombee nchi yetu iendelee kuwa kisiwa cha amani, na tuiombee Tanzania iendelee kuwa mahali salama pa kuishi.